Simulizi za Mwanaupwa.
Nimekuja kukutembelea mpenzi wa mume wangu, kipenzi cha moyo wangu, baba wa mwanangu pamoja na mtarajiwa wangu. Nimekuja kukutembelea, salamu huko uliko. Nyumba imekuwa kubwa kuliko ulivyokuwepo. Nakosa uwepo wako kwa kuwa hukunizoesha hivyo. Kama sio kukuona, ningepokea simu yako ukisema nikuandalie chakula ukipendacho au kunitaka nijiandae ili upakue ukitakacho. Nalia si kwa kulaumu kazi ya Mungu, kwani si wewe pekee, mwingine aliyoko huko ni baba yangu. Hata nikilia vipi hautorudi tena mume wangu. Basi niko hapa kukupa salamu zangu. Najua utafurahi, japo nyingine zitakupa machungu. Kabla hujaondoka uliniachia zawadi. Sijui ni nani atakayekuja, lakini nitampokea kwa midadi. Mikono yangu itamshika na nitamchomea udi. Na ninatamani akija mwana huyu nitimize miadi kwamba hata kama haupo nitamlea kwa mapenzi mazito, na kwa hilo sina budi. Hongera, maana safari yako ulishaimaliza ukingoja atakayojiri. Nami japo nasikitika kwa kuondoka kwako, najisikia fahari kwamba kuondoka kwako japo kumetuumiza, lakini ni njia ya kheri. Kufa ukitafuta riziki ya halali kwangu ni jambo jema na sio rashari. Salamu zangu huko uliko. Hata hivyo, kuna habari si njema kwa wanandugu ulioniachia. Siku ya kuhitimisha msiba wako, kwao ahadi nyingi walizitoa. Wakasema mtoto wetu atamlea, lakini wameshanitelekezea. Kila ulichochuma kinachoonekana walishajichukulia. Japo hawajui ulikipataje, lakini walikigombania. Uliniachia kitu kikubwa maishani ambacho ni elimu. Kwa jinsi walivyo na uchu, naamini ingewezekana wangeichukua ili nibaki maamumu. Kama walivyogawana kwa furaha, kana kwamba ni watu muhimu. Wakaniachia ahadi ambazo hazikuwa laini bali ni ngumu, kwamba ili tuwe pamoja inanipasa kuwa na roho ngumu. Eti nitulie nyumbani na wamkatishe masomo Swaumu. Lengo lao waolewe nao wapate ndalamu. Hivi nisemapo nawe wataka kunitimua nyumbani, kwa kuwa nimekwenda kinyume nao na Swaumu yuko shuleni. Wanasema sina nidhamu na ninastahili kuwa kaburini. Ndiyo, nitaungana nawe, kwani huko uliko ndio nyumbani. Ndugu zako wamegeuka nduli, tena wabaya kuliko shetani. Uchu wa mali umewagawa na wanapigania mali kama mbwa mwitu wa mwituni. Mengine nitakwambia siku tukikutana. Kabla sijaondoka kuelekea jikoni ambako hivi sasa ndiko naishi, nikujulishe busara za mjomba wako Doku zimepotea kama moshi. Mwezi uliopita ilibaki kidogo amnaji Swaumu, nikaamua kasome Moshi. Maana kwa sasa pale nyumbani visa haviishi. Siku nyingine nitakuelezea namna kaka yako mkubwa Toshi aliniambia nisiwe mjinga, kama nataka maisha niende chumbani kwake nikaishi. Hii dunia ni ngumu mume wangu, unaweza kuhisi huyu mtu ni sonara kumbe muashi. Kwa heri mume na rafiki yangu, mimi nitaendelea kuishi kibishi. Alamsiki.